Miongoni mwa shughuli tunazozifanya WOTESAWA ni kuhakikisha kwamba mfanyakazi wa nyumbani hapitii changamoto yoyote ya ukatili, kwa maana ya kwamba tukiwa tunamlinda mfanyakazi wa nyumbani dhidi ya vitendo vya ukatili. Tumekuwa tukishuhudia vitendo vya ukatili dhidi ya mfanyakazi wa nyumbani, ikiwemo kunyimwa mshahara wake, kubakwa, kuchomwa moto, kutolewa lugha ambazo sio rafiki, lugha ambazo ni lugha mbaya ambazo zinakatisha juhudi za utendaji kazi kwa mfanyakazi wa nyumbani. Shirika la WOTESAWA leo hii tumeungana na mkuu wetu wa wilaya ya Nyamagana katika kuhakikisha hii siku ya mwanamke duniani tunafika na kuweza kuielimisha jamii kupitia hadhara ya watu watakao kuwepo hapa kwamba ni namna gani wanatakiwa wamlinde mfanyakazi wao wa nyumbani kwa kuzingatia mambo yafuatayo. Mfanyakazi wa nyumbani kama alivyo mfanyakazi mwingine yoyote anastahili ujira wake kila mwezi, na ujira huu anatakiwa alipwe kwa mujibu wa kima cha mshahara kama kilivyoainishwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia gazeti lake namba GN 687 la mwaka 2022 kwamba mfanyakazi wa nyumbani anatakiwa alipwe shilingi 60,000 kwa mwezi. Hali kadhalika mfanyakazi wa nyumbani anayeishi na kuondoka anayekuja na kuondoka kwa mwajiri anatakiwa alipwe 120,000. Mfanyakazi wa nyumbani anayefanya kazi kwa watu wenye stahiki anatakiwa alipwe shilingi 200,000 kwa mwezi. Hivyo basi, lengo kuu la WOTESAWA leo hii ni kutoa elimu kwa jamii, hasa wanawake ambao ndio walengwa wakuu katika shughuli hii ya leo, kwamba wajue kabisa kwamba mfanyakazi wa nyumbani anatakiwa alipwe kiasi gani, pia mshahara anatakiwa alipwe mfanyakazi wa nyumbani yeye mwenyewe na sio alipwe mtu mwingine yoyote. Pia shirika la WOTESAWA linatoa elimu kwa waajiri kuweza kuona namna sahihi ya kuajiri wafanyakazi wa nyumbani. Hii itapelekea kuondoa changamoto ambazo zinakabiliana dhidi ya mwajiri na mwajiriwa. Pamekuwepo na changamoto mbalimbali kwamba mwajiri anaajiri lakini anakuta ameajiri mtu sio sahihi. Hivyo wito wetu ni kwamba wanawake wahakikishe kwamba kabla ya kuingia kwenye makubaliano ya ajira na mfanyakazi wa nyumbani wanafuata zile taratibu za kiajira. Katika kuelekea siku ya wanawake duniani, rai yangu kwa waajiri ni kwamba tuhakikishe kwamba tunaajiri watoto ambao wana umri sahihi katika masuala ya ajira. Na ikumbukwe kabisa kwamba ni kosa kwa mujibu wa sheria kuajiri mtoto ambaye yuko chini ya miaka 14. Hivyo tuzingatie kama sheria inavyotaka. Tuwaajiri wakiwa na umri sahihi, tuwalipe mshahara wao kwa wakati, tusiwatendee vitendo vya ukatili. Tunaamini familia ikiwa salama, mfanyakazi wa nyumbani atakuwa salama. Hivyo tuwalipe wafanyakazi wetu wa nyumbani kwa muda mwafaka na kwa kima kile ambacho kimeainishwa na serikali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.